Hello, habari. Karibu tena kwenye chaneli yangu, au karibu sana kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na mimi. Leo tutaenda kupika pilau la mayai ama wali wa mayai. Ni rahisi sana kupika. Unaweza ukaanza kama hivi, ukakaanga mayai, yani ukaweka mayai kwenye mafuta na ukaongeza binzari ya manjano robo kijiko cha chai. Ukachanganya mayai hayo mpaka yapate rangi kama hiyo inayoonekana hapo, rangi ya njano yote yaenee vizuri, kisha utayatoa. Na baada ya hapo utaongeza uzile robo kijiko cha chai pamoja na karafuu 5 na mdalasini kiasi kidogo kama hivyo. Pia kama una iliki unaweza kuweka wakati huu, nilisahau. Baada ya hapo utaweka vitunguu maji kama kitunguu kimoja na nusu. Hakikisha viungo vyako haviungui, sababu vikiungua wali wako utakuwa mchungu. Baada ya hapo utaongeza binzari ya manjano kijiko kimoja, I mean robo kijiko cha chai. Na utaendelea kukaanga mpaka vitunguu vyako viive, kisha utaweka uzile wa unga nusu kijiko cha chai, yani cumin powder nusu kijiko cha chai. Na baada ya hapo utaweka kijiko kimoja cha chai kitunguu saumu na utaendelea kukaanga. Kisha utaweka nyanya, mimi nimetumia nyanya mbili ndogo, kwa hiyo utakaanga. Baada ya hapo utafunika mpaka nyanya ziive. Sasa hatua hii tutaendelea kama itakavyoonekana, lakini pia unaweza kuwa tayari una mchele wako ambao ulikwisha upika, yani wali wako. Ukishatia chumvi kama hivi, unaweza ukaweka sasa huo wali wako ukafanya kukaanga tu, kisha ukaweka na mayai yako. Lakini sisi tutatia maji, alafu utasubiri maji yakishachemka, utaweka mchele wako kama hivyo unavyoona. Mimi nimetumia mchele vikombe viwili. Baada ya hapo basi tutafunika mpaka maji yote yakiisha kama hivyo inavyoonekana. Tutaenda kuweka mayai yetu tuliyoyakaanga mwanzo. Na kisha unayafunika kiasi kama hivyo inavyoonekana hapo. Na utafunika wali wako uendelee kuiva, yani ili ukauke kabisa. Na kama hivyo unavyoona basi wali wetu upo tayari kabisa, ushaiva. Ni rahisi sana kupika wali huu, lakini pia kama nilivyosema njia ziko mbili, unaweza ukatumia njia hii hapa ukaanza na yani moja kwa moja na mchele ukiwa mbichi, ama unaweza kuwa na wali wako tayari ukaandaa viungo vyako kama hivyo ukafanya kuweka wali wako kwa ndani naweza na ukaukaanga. Pia ni njia nzuri na njia rahisi. Kwa baada ya hapo tutasave wali wetu kama hivyo unavyoona. Mimi naita wali, lakini pia inaweza kuwa, yani unaweza kuita pilau sababu lina viungo, jina lolote ni sawa. Baada ya hapo mimi nimesave na salad hapa ya parachichi ama kachumbari ya parachichi. Kama unataka kuona jinsi ya kutengeneza salad hii, link ya video hii ipo kwenye description box, nenda ubonyeze upate kujionea jinsi ya kutengeneza salad hii. Ni rahisi sana. Unaweza kula na pilau ama wali kama hivi inavyoonekana, ama unaweza kula na kitu chochote. Kama umependa recipe hii, basi naomba ulike video hii.